Unajua mimi sina ndoto siku moja niwe tajiri kama Bakhresa wala Ghalib. Sina, sijawahi na sitaki. Nazijua stress unazozipata. Natamani tu nipate chochote cha kuwezesha watoto wasome, kusaidia jamaa zangu, kuishi vizuri. Nikitaka kwenda London na kata ticket, basi mimi naisha na enjoy maisha, kwamba ukiona maana shekhe, hawa matajiri wanapigwa mizinga, sisi tu hivi mizinga tunaochezea hatari. Sasa stress zile, huna raha, una nini, haina yani. Kwa hiyo mimi raha yangu ni kuona, kwanza napenda kutatua changamoto za wenzangu, yani ile iko moyoni. Yani sipendi mtu, na washanjulia watu wangu wanapokezana, wiki hii yuko Mafufu, wiki hii yuko Ujugu, wiki hii yuko Mkenge. Ni watu wangu. Sasa nampelekea nani mzigo wangu?
Kweli.
Huyu atakwambia leo wiki, huyu atakwambia ndio watu wangu. Sasa lazima niishi nao katika staili hizo, na wanajua kaka yetu shida ya 100,000 200,000 hana, wamkimbilie nani? Kwa hiyo staili yetu ya maisha inatusukuma huko.
Kweli kabisa.
Na unajua wale, ngoja nikwambie, lazima uwe na kundi la watu wewe haupo wanakusemea, wanakutetea, sio kusemea.
Kweli
Wale hata niharibu kitu gani huko mitandaoni, wao watakuwa usaidi yangu, kwa sababu si watu wangu.
kabisa.
Sasa maisha hayo James yana raha. Uoni wewe ni mtu wangu
Kabisa.
Yaani katika vijana wangu wale madhubuti, na ukajiingiza hapa katika ukocha ikakupa credit, umekuwa ukapata ushawishi mkubwa na kuiga makoti yale makoti. Yaani wewe ni zile staili zangu unapiga, unajua beat. Hii ni na timu yako watu. Mimi nimekuja sio uwanjani kukusupport ndugu yangu, ile mbwembwe zako tu mimi najisikia raha zile
Na
Au sio?
za coach. Na atafika mbali kwa sababu
Asante.
Amen inshallah.
ana passion. Nimemuona kwenye ukochi huyu, anaweza akawa kocha mkubwa akaacha kazi.
Na uzuri tayari ana cheti cha kwanza.
Tayari.
Cheti cha kwanza.
Na bwana cheti cha pili kozi yako nalipa mimi.
Amen inshallah.
Ona mambo.
Allahu Akbar.
Ndio hiyo tunarudi kwenye pointi yetu ya kusaidia vijana.
Ndio kule kule.
Safi sana. Haji, tukushukuru sana.
Asante sana.
Na tumeenjoy sana kwa kweli, na si sisi tu peke yetu, ni kwamba hata mdau ambaye alikuwa anafuatilia Clouds 360 ameweza kumjua Haji ni
Amen.